Nimeona interview moja hivi, nimeona na watu, I mean, interview ya Mjini FM, nimeona na watu wakija na maoni tofauti tofauti. Nimeona ile interview, mimi binafsi mimi naona watangazaji walikuwa wako sawa. Sikatai kwamba msanii pia alikuwa na majibu mazuri, lakini mimi natazama haswa kwenye namna ya ni jinsi gani wasanii tunaweza kuwa kioo cha jamii na kuelimisha jamii, kuwa jamii ambayo inatuona kama wasanii ni sehemu ya kubadilisha taswira ya watu, kubadilisha namna ambavyo jamii inafikiria na kutoa elimu, kwa sababu kama tunavyofahamu sanaa mbali na kuentertain itumike pia kuelimisha. So swali la watangazaji ama mtangazaji lilikuwa lina tija kwa sababu mimi pia nimewahi kuona huyu msanii akisema kwamba yeye bado ni mwanafunzi, na nimeshawahi kuwa najiuliza kama ni mwanafunzi anawezaje kumanage time yake, na tunaona ana move kwenye mashow tofauti tofauti na nini, umeona. So tukumbuke kwamba huyu kijana kuna watu ambao wanamtazama pale mtaani, ukiacha tu huku kwenye entertainment kwa ujumla, anawahamasisha nini? Anawafundisha nini? Hii ndio ilikuwa sehemu pekee ya yeye kuonyesha kwamba mbali na yeye kuwa msanii, bado still elimu inafanya kazi na ina nafasi kwenye maisha ya kijana wa umri wake. Kwa hiyo tukinyanyuka tu kuanza kumtetea, tumjengi, tunambomoa yeye na tunawajenga vijana kuamini kwamba kumbe wanaweza tu kuacha shule na kuingia kwenye sanaa na wakafanikiwa. Na ndio maana kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu ambao wanaiaminisha jamii kuamini kwamba unaweza kutoka, elimu si kitu. Yaani tumetengeneza jamii ya hivyo. Sasa tutoke huko, tusitazame katika namna ya kuona kwamba labda oh, anabaniwa, anafanyaje, roho mbaya. It's not about roho mbaya. Hata hili swali hao watangazaji wamekuja nalo kwa sababu wao hawakuota kujua kwamba huyu kijana ni mwanafunzi. Walishaona nafikiri, kwa sababu mtangazaji anafanya research kwanza ndio atakuuliza maswali yake. Sio, umenielewa? Na kama wewe huko tayari kuyajibu maswali, nafikiri kuna namna ambavyo, kwa mfano mimi nikienda kwenye interview nataka nijue naulizwa maswali gani kabla sijafika, alafu nitamwambia mtangazaji kwamba hili na hili na hili nisiulizwe. Sio, umenielewa? Sasa I don't know, labda msanii haiko kwenye management, lakini pia amekosa mwongozo, na kwa sababu pia sasa hivi wasanii hawaandaliwi na wao wenyewe hawajiandai, wanatokea kwenye game kwa bahati mbaya tu, sio watu ambao wameandaliwa, wamejiandaa. Kwa hiyo hata uwezo wao na majibu yao kwenye interview yanakuwa yanatengeneza namna ambavyo unahoji usanii wao, sio, umeelewa? Kwa hiyo tusi entertain watu ambao, tusi entertain vitu ambavyo vinaweza kuvunja msingi wa elimu, tunaweza kuvunja msingi wa kuwa kwamba msanii ni mtu ambaye anatakiwa kuwa na heshima, aheshimike, kuonekana msanii ni mtu ambaye wa ovyo, sio, umeelewa? So swali la hawa jamaa lina tija na lina msingi kwa sababu watu wanataka kujua. Mi binafsi pia nilikuwa natamani kujua, je, Dogo anaendeleaje na shule, anawezaje kumanage hizi show anazofanya? Lakini kwa mahesabu ya haraka haraka, kama msanii yuko katika level ya sekondari, means either yuko form 3, form 4, huyu ina maana yuko under 18, hajafikisha miaka 18, kwa sababu darasa la saba unamaliza na miaka 13, ukichelewa miaka 14. Maana huyu hata asijui, hata sheria haimruhusu huyu kwenda kufanya, yani huyu hatakiwi hata kuajiriwa, kwa sababu sanaa, huyu anapokwenda kufanya show maana yake ni kama anajiajiri, au si umeelewa? Kwa sababu analipwa, anaingia mikataba, si umeelewa? Kwa hiyo mimi sijui kama nitakuwa nakosea nikosea, lakini naona pia sheria haimruhusu huyu mtoto kutumika kwenye show, sheria hairuhusu, sijui umeelewa? Sasa twende deep kuanza kufikiria tunatengeneza watu aina gani. Huyu anahamasisha watu mtaani kwake. Kuna vijana wataacha shule wakiamini kwamba okay, shule haina mpango, inabidi niingie kwenye muziki. Sasa hivi ndio tunavyotaka wasanii. Nimeona kuna baadhi ya wasanii kabisa mtu anapost, oh, tusiende kufanya interview Mjini FM sijui ni na nini. That's nonsense. Yaani unawezaje kuanzisha kampeni ya namna hiyo? Sio, umeelewa? Kama umekubali kuwa kioo cha jamii, maana yake wewe una reflect vitu vyote vya kwenye jamii, which is unatakiwa uwe tayari kuyajibu maswali yote ambayo jamii inataka kujua. Na mtangazaji anapokuuliza maswali, amefanya research, ameangalia watu wanataka kujua nini. Sijui umenielewa? Kwa hiyo tusitengeneze Mpaka wa mtangazaji kukuuliza maswali. Otherwise unapotaka kwenda kwenye interview unatakiwa uyajue maswali unayouliza na useme hili na hili sitaki kuulizwa, na mtangazaji aseme kama hili unataka kuuliza, hutaki kuuliza, niko tayari kufanya na interview ama siko tayari kufanya na interview. Usimpangie mtangazaji cha kukuuliza, na ukiwa tayari kuwa kioo cha jamii, kuwa tayari kujibu maswali yote ambayo jamii inataka kujua. Sijui umenielewa? Kwa sababu wewe unaihudumia jamii, uihudumii familia yako au umhudumii mshikaji wako, unaihudumia jamii, unapeleka ujumbe kwa jamii. Sijui umenielewa? Turuhusu watu kujua, turuhusu watu kupata elimu kwenye sanaa zetu. Mimi naona watangazaji wako sawa, tujipange, wasanii wakitoka wajipange na tuwapange. Huyu kama ana management, mzazi pia anatakiwa kae naye chini, aongee naye. Kama ana wadogo, wadogo wanajifunza nini kutoka kwake? Si unanielewa? Sasa hivi watu wengi ukiangalia hapo nyumbani, watu vijana wengi wameacha shule. Sijui umenielewa? Sasa tunataka tuwe na watu wa design kwa sababu ya sanaa tu. Sijui umenielewa? Unaweza ukafanya sanaa na shule ikaendelea kuwepo. Na kwa haraka haraka, kama wewe una akili, ukitazama situation ya huyu kijana na majibu yake na kila kitu, inaonekana huyu shule kashaiacha. Yaani hauna haja ya kuzunguka sana. So msichukulie kama wale wamemchukia. Hawana, kwa sababu wale wako naye katika njia moja. Yaani wanachukizwa na maendeleo ya Dogo katika namna gani? Yaani wao sio waimbaji, wao ni watangazaji, wana njia yao. Kwa hiyo msiwatengenezee mazingira ya kuonekana mtu anayetaka kuelimisha watu ana chuki. Hiyo ni mentality mbaya sana. Tukae katika kutetea hoja zenye tija. Si umenielewa? So mi naona watangazaji wako sawa. Kwenye entertainment inaweza ika sound vizuri kwa sababu hivi ndio inavyotaka. Yaani ni win-win. Yaani wale wamefanya vizuri na mdogo kajibu vizuri, interview imeenda. Hiyo ndio lengo la entertainment. Ina maana kinachotakiwa kimekuwa vile kinavyotakiwa. Ilitakiwa interview ifanye vizuri, iende viral, imeenda kwenye entertainment. Lakini kwenye elimu tunayoifikisha kwenye jamii hatuko sawa kusema kwamba tunasema eti Dogo yuko sawa sijui na nini. Tusikae katika hiyo engo. Tutengeneze vizazi ambavyo vinathamini elimu. Kumekuwa na hilo wimbi la kuamini kwamba kuna shortcut. Sawa, kuna shortcut, lakini ina athari kubwa sana kwenye taifa letu na vizazi vyetu. Sio, umenielewa? Ina athari kubwa sana. Tuangalie katika mtazamo chanya, tusiangalie katika mtazamo hasi. Mimi nafikiri that's my take, lakini napenda mziki wa Dogo, amekuja amefanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri, ni mwimbaji mzuri sana, lakini tusijenge hoja za kutetea vitu ambavyo vinaweza vikavunja msingi wa jamii bora yenye kutaka maendeleo. Sio, umenielewa? Sisi ni kioo cha jamii. Chochote tunachokifanya jamii inakichukua. Kwa hiyo jiulize, huyu pale mtaani anawahamasisha watu wangapi? Kama ameacha shule, sina uhakika, au kama anaendelea sina uhakika, lakini chochote anachokifanya kuna watu wanawahamasisha pale mtaani na hata wanaomtazama huku nje. Si umeelewa? Huyu ni mdogo sana, ukimwangalia unamsikia hata anavyoongea unamwona ni mdogo sana. Umeelewa? Kwa hiyo tusitengeneze vizazi vya ovyo jamani. Tuna watoto wanakuwa wanajifunza nini? Tusimame kuwa kama wasanii ambao tunatengeneza watu ambao wanaheshimika kwenye jamii. Ndio maana kumekuwa kuna wimbi la kuonekana wasanii ni watu wa ovyo ovyo, ni watu ambao yani sio watu ambao yani wanajielewa, sio umenielewa? Tusitengeneze vizazi vya hivyo. That's my take. Mimi nimetoa mawazo yangu, usiyatazame katika mtazamo mbaya. Thank you so much. They call me Msami baby. That's what's up.
Bana, leo katika pitapita zangu za kimitandao na Instagram nimekutana na trending moja inaendelea ya Pateni na kitu kimoja cha mahojiano ambayo anafanya interview, kuonekana kama ameshindwa kufanya interview, kujibu maswali, then presenter waka cancel interview. Nimeona watu wakiongea tofauti tofauti, wanaongea hichi, wanaongea hichi, wanaongea hichi, wanaongea hichi, lakini mimi kwa upande wangu naweza kusema kitu kimoja. Mimi kwa upande wangu mimi ningejibu yale maswali ambayo nilikuwa naulizwa, ningeyajibu kwa sababu azikuwa msanii ndo kama hivyo. Kuna mitego inakuwepo kwenye interview, inabidi uijibu, inabidi na wewe ujue namna fulani ya kucheza nayo. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya msanii pia. Kwa hiyo ilikuwa tu ni right nzuri ya kujibu kama unakuuliza bana, kwa sababu Pateni sasa hivi wewe ni inspiration, au sio? Ushakuwa msanii, kwa hiyo wewe ni inspiration. Kwa hiyo I mean kwamba presenter lengo lake lilikuwa ni kuuliza bana kama labda unawezaje kufanya mziki pamoja na huku unasoma labda.
Ungemjibu tu bana 1 2 3 4 5, basi ingekuwa inspiration kwa watu ambao wanasikiliza interview kwa wakati huo au ambao wanatazama, kuliko kutokujibu na ikatokea ilitokea. Ndio maana kuna trend, kuna nini na nini. Lakini kitu kizuri kwa sababu as msanii lazima utrend kwa mazuri, kwa mabaya na everything. Upande wangu ningejibu tu na hata yote singetokea, tungeendelea na mambo mengine kama kawaida. Lakini kikubwa ambacho mimi naweza kukiongeza hapo ni kwamba sisi ni binadamu, tunaishi maisha mengi sana, tunaishi vitu vingi, tunapitia vitu vingi. Unapendwa na Watanzania, Watanzania wanakupenda na kusupport sana, lakini usijaribu kumwachia mtu maumivu hata kama unaona kabisa ana msaada kwako, lakini tujitahidi basi hata kwenda sawa na kila mtu. As in mimi nasema ningejibu kwenye interview kwa sababu ni swali tu, kwa sababu pia Pateni uje kufanya interview, uje kuongelea maisha yako, uje kunini, na presenter sidhani kama ana uwezo wa angeweza labda mimi kitu ambacho kingenistua zaidi angeweza kuuliza kuhusiana na mahusiano yako, sijui mke, sijui watoto. Ni kitu ambacho kabisa unamuulizaje Pateni, lakini kukuuliza kwamba vipi kuhusu shule, vipi kuhusu nini, ni kitu ambacho tulikuwa unakijibu na ingekuwa tu sawa, kwa sababu ni inspiration. Kuna watu ambao wanafanya mishemishe zao mtaani, lakini wana talent za kuimba, wanajiuliza sana nawezaje kumudu talent za kuimba huko na kunini na kufanya mishemishe zangu. So.